Wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Ile safari iliyoanza rasmi tarehe 14 Juni 2024 ambayo hapakuwa na yeyote aliyeweza kuutabiri mwisho wake kutokana na ugumu, urefu wa safari na ugeni kwa baadhi ya wasafiri. Hatimaye leo hii imefikia mwisho wake. Ni safari ya Euro 2024 baada ya mbio ndefu za sakafuni, leo hii zimefikia ukingoni. Wakimbiaji wa mbio hizo ni wengi, lakini mshindi ni mmoja tu, na ushindi wa mwaka huu umeenda kwa Spain. Kwa Kiswahili tunaita Uhispania. Ni muda wa maneno ya wahenga kutaradadi sasa. Aliyelima tembele amevuna tembele, wala hatujaona aliyelima boga akivuna tikiti. Katikati ya kisiwa cha furaha nzito inayochukua nafasi yake huko Spain, kwa mbali zinasikika sauti zenye huzuni na simanzi kutoka England zinazonung'unika zikiashiria kuchoshwa na safari. Fainali ya leo kati ya Spain dhidi ya England imemalizika kwa Spain kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Dakika ya 47 Nico Williams anapokea assist kutoka kwa bwana mdogo Lamine Yamal na kuandika goli la kwanza kwa Spain. Dakika 26 baadaye Cole Palmer akitokea bench anasawazisha scoreboard kwa upande wa England akipokea assist ya Jude Bellingham. Ubao unasomeka 1-1. Dakika 88 ya mchezo, Mikel Oyarzabal anapokea assist kutoka kwa Alvaro Morata na kuiandikia bao la ushindi Spain. Naam, hatimaye mpira unamalizika Spain 2 England 1. Matokeo hayo yanaifanya Spain kuwa mabingwa wa Euro 2024. Hii hapa ni Supa12, niambie hapo kwenye comment matokeo hayo yamekufurahisha kwa kiasi gani au yamekukata kiasi gani? Usiache kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi.